Unavyoona ndege inajaa abiria kwa kutosha. Kwa hiyo hakuna mbuzi, hakuna watoto wala hakuna mnyama yote ambaye anaingia kiwanjani. Kwa hiyo kiwanja hichi ina maana usalama wake, ulinzi na usalama ina maana umeboreka kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo kiwanja kiko salama kabisa.
Sasa hawa wanaosema uwanja huu umeota nyasi, nisikitike, nionyeshe tu masikitiko yangu. Pengine nyasi zimeota kwenye miili yao au kwenye mwili wake, na sisi tuko tayari wananchi wa Katavi kwenda kufyeka hizo nyasi kwenye mwili wa huyo mtu ambaye ameongopa mchana kweupe na watu wakiwa wanashuhudia. Sasa haya ndo madhara. Unatoka nchi nyingine, na kwa sababu una uraia wa nchi mbili, unatoka nchi moja unakuja nchi nyingine, unachukua fomu ya kugombea urais. Umechukua fomu, hujui kama kuna nchi imepiga hatua na maendeleo ni makubwa, matokeo yake unadanganya wananchi kwa vitu ambavyo visivyokuwa na msingi. Sasa awaulize watu wake ambao huwa wanapanda ndege wanakuja hapa wanakwenda Dar es Salaam, na yeye mwenyewe tunamkaribisha siku ya Jumamosi apande ndege arudi Dar es Salaam au akaendelee na shughuli zake. Hii ndio Katavi mpya, Katavi ambayo inang'aa chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumeshafunga vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuendeshea ndege, ambayo ndege sasa hivi inatua bila mashaka yoyote, bila kuwa na changamoto zozote, iwe mvua iwe jua yawe mawingu, ndege inatua ndani ya uwanja wa Mpanda. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi wa Katavi, wako watu wanatuambia uwanja una mbuzi. Hakuna mbuzi hapa. Hapa kuna binadamu. Sasa sio wanasema Mzee Pinda amejenga uwanja nyumbani kwake umeota nyasi. Nyasi ziko wapi hapa? Si uwanja huko ina picha nzuri kabisa hapo, unatembea mwenyewe mpaka unajiona kama vile hauko Tanzania, huko labda Ulaya. Na hii ndio Ulaya ya Tanzania. Tanzania imeendelea na maendeleo yake ni makubwa, huwezi kufananisha na miaka mingine.
Tukutane site, tukutane kazini.